Sijui wachezaji, yani kwa sababu wao ni wachezaji, unajua wakati mwingine hatupaswi kuwatupia lawama tu moja kwa moja, sijui hawana level ya ushindani, wameandaliwa vipi. Sasa wakati serikali ikiwa ina vipaumbele vyake na mambo mengine ya kushughulikia, wenye mpira wao ni TFF, inaguswa kwamba kama tunahitaji kupambana tulete ushindani pia kwenye vilabu vingine, tusivitolee nguvu walionayo hivi sasa Simba, Yanga na Azam, kwa sababu tukiwalazimisha wafanane na wakina Mbeya City na wakina nani ambako ndiko tunakwenda kusajili wachezaji, hivi vilabu vitatu tunavyovitaka vi balance. Anaamini kwamba tunaweza kuleta ushindani mkubwa kwa wachezaji, waanzie huko, ushindani waanzie wa namba huko kabla hawajaja kwenye hivi vilabu. Inawezekana ikawa ni wazo zuri sana.
Yeah, mi nafikiri ni wazo zuri sana, lakini pia mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kichwani. Of course wanaweza wakaruhusu namba ya wachezaji wa kigeni ikawa 10 ile ile, lakini wakaja kubana kwenye engo ya matumizi ya wachezaji. Inawezekana ukasema okay, wachezaji wa kigeni labda wakaanza watano per game, watakao baki ni wazawa. Umeona, eh? Lakini mwisho wa siku tusije, of course kila mtu anaongea la kwake, lakini wachezaji wazawa pia kuna kitu nafikiri wanakikosea wao kama wao.
Ya, kwa sasa hivi ya.
Unajua kuna group motivation mwalimu anajua, lakini kuna individual motivation. Mchezaji kama yeye lazima awe ana hali ya kupigana, awe ana hali ya kutaka mafanikio. Wachezaji wetu hicho kitu wengi wao hawana. Ni wachezaji ambao of course anaweza katoka msimu huu akacheza akaonekana akasema yes, next season huyu mtu nataka nitegemee kumuona kwenye level fulani.
Oh yeah.
Mchezaji akafeli. Kwa hiyo inawezekana motivation, lakini pia wanawahi kuridhika na kuridhika kwao kunapelekea wao sasa kutokuwa na consistency.
Oh yeah.
Kila klabu inahitaji wachezaji ambao wana consistency, wenye ubora, wenye viwango vilivyo juu ili kuwapeleka wao kule wanapotaka.
Oh yeah.
Huwezi leo hii ukasema ulazimishe ukawe na namba idadi kubwa ya wazawa ambao they don't perform wakati una wageni ambao wanaweza kupeleka kule unapotaka kwenda. Mimi nafikiri ibaki idadi ya wageni ile ile, lakini kwenye matumizi sasa ya wachezaji wa kigeni.
Mimi nilikuwa nataka kuangalia maoni ya kocha ambaye ndio mwathirika namba moja. Anatulazimisha kwamba either tutengeneze mazingira kwenye vilabu vingine vifikie level ya hizi timu tatu, lakini tunaviwezeshaje?
Hiyo ya Simba na Yanga.
Kwa sababu tuachane na mdau namba moja ambaye ni serikali ambaye anapambana na mambo mengi. Bodi ya ligi ama shirikisho linawezaje kuvifanya vilabu hivi viwe na ushindani? Yaani wachezaji waanze kupambania namba huko, wakija kwenye hizi timu nyingine wawe na level ya ushindani pale pale. Vitu gani vinaweza kusaidia katika eneo hili ambalo nimeliona mimi binafsi kama lina sababu ya msingi ya kuiangazia pia?
Una maana hapo tutakuja kuzungumza kwenye uwekezaji wa ujumla wa vilabu, namna ambavyo vinaweza vika compete kwenye level ambayo tunazungumza hii ya Simba, Yanga pamoja na Azam, na sio vyote idadi, kwa sababu kuna mfano hapo ambao kochi Etienne alikuwa anagusia mfano performance au super performance ambayo tuliiona ya Polisi na ile ambayo aliionyesha Namungo kwenye game zote msimu huu dhidi ya Simba na dhidi ya Yanga.
Si vyote vinawezekana, lakini idadi. Etienne. Yeah, oh yeah.
Na baadhi ya wachezaji of course kutoka kwenye hivi vilabu walipata pia hata call up ya timu ya taifa. Nafikiri wakati tumeenda kwenye challenge kwa wachezaji ambao walitoka Namungo kule, nafikiri coach pia alikuwepo ni mmoja wao, si ndio? Lakini pia hata kwa upande wa timu ya Polisi pia tumeona wao pia walitoa mchango baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha timu ya taifa, kwa sababu walionekana kucheza kwenye level ya hali ya juu sana. Na hata Matola pia anatajwa kwamba ni moja kati ya kocha ambaye ameonekana kuwa na uwezo mkubwa sana, kwa sababu angalia ambacho alikifanya Lipuli, angalia pia wakati yupo na timu ya Polisi kabla hajamwachia kocha Malale 50, namna ambavyo Polisi ilivyo. Kwa hiyo sometimes nakuta Polisi tunaizungumza imeonekana kuwa na ushindani kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatokea nyuma, aina ya kambi ambayo wanayo, namna ambavyo wachezaji wanaishi, baadhi ya mahitaji muhimu kwenye timu wanakuwa wanayapata. Ukienda Namungo pia utazungumza maisha yao yapo katika hali hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta moja kwa moja mchezaji focus yake inakuwa ipo kwenye kujituma zaidi uwanjani.
Uwanjani ya.
Kwa hata ile level of competition, timu inaishi katika mazingira mazuri, wanakuwa na uwezo wa kushindana. Bado kuna mfano mmoja ambao huwa unakuwa ni mfano mzuri sana kwenye eneo la pesa kwa miaka ya karibuni. Ni stendi ambayo ilikuwa na bilioni 2 za Acacia. Mpaka Acacia anatoka, stendi alikuwa anaongoza ligi, si ndio? Kama sio nafasi ya pili.
Alikuwa nafasi tatu za juu, mbili ya kwanza, ya pili.
Alikuwa juu kule, yani ya kwanza ya pili.
Yeah, ndio. Mpaka raundi ya 20 ya 10 na kitu.
Stendi alikuwa anakimbiza, na walikuwepo akina Jacob Masawe, walikuwepo akina Selembe, walikuwepo akina Cholo, akina Maguli, ndio ambao walikuwa wanakiwasha pale wale wachezaji wazawa.
Hawa hawa ya kina Maguli, wakina
Walikipiga kwa sababu timu ilikuwa na mazingira yote ambayo ilikuwa ni mazuri. Sasa inawezekana hii ni kwenye engo ya mazingira kwamba wachezaji wanakuwa kama wana deni motivation, wanakuwa na hali ya kupambana. Tukirudi nyuma kwenye eneo ambapo pia mwalimu amegusa kwamba inatakiwa twende chini.
Yeah.
Ayubu hapa amegusa mchezaji leo nafikiri hii itakuwa mara ya tatu tunamtolea mfano Salamba kwenye Kipenga Extra na kwenye Planet Bongo pia tuligusa.
Yeah.
Mchezaji kama Salamba ni mchezaji ambaye alicheza stendi, watu wengi hawakumzingatia.
Yeah.
Akaja akashifti, akaja Lipuli, akakutana na mazingira ya tofauti, wachezaji wa tofauti, kuna kitu kikaongezeka kutoka kwa upande wake, akaperform. Ilikuwa ni half season performance, yani na outstanding alionyesha ndani ya muda mfupi.
Yeah.
Salamba alifikisha bao takriban 10 zile, si ndio?
Yes.
Zilikuwa 7, si ndio?
Bao 7.
Sasa Salamba baada ya pale sikuwa tumemuona. Kile ambacho tulikuwa tumekiona unaweza kusema lilikuwa ni first impression. Kwamba tulikuwa Salamba ambayo tumemuona miaka 3 au miaka 4 tukamtafsiri moja kwa moja. Kama ambavyo jana tulimzungumza mchezaji huyu striker wa Yanga nani?
Young Africans wa sasa hivi. Ditram.
Ditram Nchimbi. Nchimbi alishaonekana akifanya vitu, alishawafunga Simba na Yanga akiwa huko, kwamba tunamjua ni mchezaji wa aina gani. Salamba tulikuwa hatujawahi kumuona, si ndio?
Ndio.
Sasa Salamba sometimes tunavyozungumza au wachezaji wale ambao kutoka Mtibwa wakina Mohamed Ibrahim na vitu kama hivyo, sometimes wanapoenda kwenye timu fulani, hao ni wachezaji ambao hawakupita kwenye ile misingi bora ya ukuaji katika maisha yao ya soka. Sawa?
Ndio.
Sometimes huwa inakuwa tu ni kwamba ule msimu imetokea ni kama baraka kwake, kaperform, lakini hatujui alitoka wapi na hata ile potential yake hatuijui.
Yeah.
Tutaendelea kama Europe.
Lakini Ibra, kama unakumbuka nilikuwa nakwambia kuhusiana na uwekezaji ambao, kwa sababu umezungumzia Stand United.
Ndio nilikuwa nakuja huko, si ndio? Ndio nilikuwa nakuja huko. Sasa wakati naenda nazungumzia kwenye hizi situations za wachezaji, aina ya makocha ambao wanaenda kufanya kazi kwenye hivi vilabu vingine, kwenye uwezo level ipi, kwamba wana uwezo gani wa kuweza kuviendeleza vipaji vya wachezaji.
Ni wa level ipi? Maana yake shirikisho pia ina kazi ya kufanya.
Kuna ya kuzalisha makocha wa viwango vya juu. Walikuwa wamekaa hapa Tiboroa na coach Mwinyi Zahera, wakawa wana criticize level yetu ya aina ya leseni ambazo zinapatikana kwamba ni level ya chini sana, sawa.
Kabisa, yeah.
Na hata Mwinyi Zahera aliwahi kusema ukienda kwenye timu nyingi za mkoani, timu nyingi za mkoani imekuwa it's more individual, yani ni kampista yeye kile ambacho anacho ndicho ambacho kinatakiwa kitumike zaidi kwenye timu.
Kuliko, okay.
Kwa hiyo tunapozungumza uwekezaji mpaka kwenye eneo la wataalamu ambao wanakuwa na uwezo wa kuona vitu kwa wachezaji na kuweza kuviendeleza, lakini pia kuwekeza hata huku chini.
Wataalamu. Wataalamu.
Yaani leo hii kwamba Adam Salamba tungekuwa tunajua kabisa katokea hapa, katokea hapa, katokea hapa. Mfano tu kama kina Paul Peter pale Azam, tuliwaona kina Paul Peter papa, tukasema yes, na ilikuwa ni ile Azam ya Abdul Mohamed Van kwamba tunatumia vijana kina Chilunda sijui kina Paul Peter wakacheza tukaona wakina Hili Kipagwile tukasema yes.
Yeah.
Lakini njoo angalia wale wachezaji wengi wao ni kama wamekata upepo. Unaweza kushangaa kukata kwa upepo kulikosekana wataalamu wa kuwaendeleza wale wachezaji.
Kwa hiyo unawezekana ukainvest.
Au wataalamu unafanyaje? Waokoti tu, lazima uweke pesa, lazima wazalishwe, lazima wawepo ili uweze kuwa upo complete kwenye level ya ushindani, lazima uweke pesa.
Mi nafikiri kuna kitu ambacho hapa katikati wachezaji wetu wamekipoteza. Mwalimu Tigana anajua vizuri level ya ushindani. Ngoja kidogo.
Sijui kama tunaelewana vizuri. Najua tumezungumza sana huo mjadala.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kusubiri kwa.
Of course tunazungumza kwenye eneo la
No, sikiliza.
Kuna kitu.
uwekezaji, na uwekezaji sio tu kulipa mishahara, uwekezaji mpaka kwa wataalamu.
Yes.
Sio uwekezaji mpaka kwa wataalamu. Na ndio maana saa hizi
Wanaopaswa kuwekeza ni wakina nani? Ndio wakina Mo Dewji, wakina
of course ndio hao kuna wadau wanatokea, ndio kama wakina Mohamed Dewji na kuna timu
Lakini Mo Dewji alijaribu kuwekeza Singida United kule akakwama. Kwa hiyo unaona kabisa hata ushauri huu pia na uchukua, ndio nasema ni mzuri, lakini uweze
Basi ni TFF kutengeneza mazingira bora ya soka nchini.
Mimi nilikuwa na kitu tofauti. Mimi nilikuwa na kitu tofauti. Mwalimu anaweza akanisaidia kama nitakuwa niko wrong. Kuna kipindi hapa timu zetu zilikuwa zina wazawa tupu na zilikuwa zinakuja timu hapa zimesheheni watu kweli kweli. Walikuwa wanapata tabu hapa. Ulikuwa unaona kuna competition na wachezaji wazao wenyewe kwa wenyewe. Simba huko sijui kina, ukija Yanga sijui kina Thomas Kipese, kina Eddie Bilunyamila, kina Mohamed, no, yani, no, nakuja kwenye engo moja hapa.
Mambo yanabadilika bro.
Hawa wachezaji walikuwa wana perform with consistency. Wabongo lakini wana perform with consistency.
Oh yeah.
Je, walilelewa kwenye misingi ya soka? Hapana, ni wachezaji ambao walikuwa wanajitambua, walikuwa wenyewe wana motivation wenyewe kwamba nataka nifike level fulani, nataka nikacheze Simba Yanga, lakini ukifika kule unakutana tena kuna watu wengine majembe, inabidi upambane kweli.
Kabisa.
Lakini Ayubu, mimi nitakuchallenge kidogo.
Kwa hiyo yeah.
Tukija kwenye eneo la kila mtu abebe begi aende akajaribu Europe, watatoka 100, watafanikiwa watatu au wawili.
Au wawili au mmoja. Na inawezekana asifanikiwe hata mmoja.
Saizi wafanikiwe. Saizi football ni science. Na ndio maana kuna maeneo tunakuwa beaten na tunashangaa. Mfano Simba siku anapigwa bao 5 ile game na Ahly.
Kila mtu alishangaa football ambayo ilichezwa kipindi cha kwanza, nakwambia hii football sio ya Afrika. Na kikubwa pale ilikuwa tu ni sayansi ya kisasa. Na ndio maana Europe waonekana wana dominate. Of course kuna watu ambao walifanya vitu vikubwa huko nyuma. Tulienda mpaka AFCON kipindi hicho. Kulikuwa hakuna academy, kulikuwa hakuna kitu chochote.
Yeah.
Lakini saa hizi football ya dunia imebadilika.
Imebadilika.
Role model wetu Afrika Mashariki na Kati ni Mganda. When you are speaking about Mganda kwenye soka, lazima utaenda kuzungumza program zake za vijana ambazo anazo.
Yeah.
Na huko ndiko ambapo ulimwengu unaenda. Tukibaki kwenye misingi ya kwamba kwa misingi ya kwamba eneo la mchezaji kujituma, si ndio? Of course ni moja kati ya sehemu, lakini kila mmoja
Inaweza kutokea ndio yale yale kwamba akili ni mwili unataka afu akili, no, akili inataka Tigana.
mwili unagoma. Kwa sababu Samatta, si ndio? Tumzungumze okay, nani?
Wewe unataka kupiga kazi mzee wangu.
Tutamtaja Samatta, si ndio? Tutamtaja Msuva, si ndio? Tutamtaja labda Ulimwengu kwa hapa nyumbani ambao tunazungumza kwenye level ya juu.
Yeah.
Of course Imidi kidogo ni kama kachelewa, lakini naye pia yupo nje.
Ametoka Farid Musa.
Mwingine nani ambaye anacheza kwenye level ambayo tunaweza tukaizungumza ukawa mfano wa taifa?
Hakuna.
Of course Kibabage kwa umri mdogo katoka, yupo Difa, eneo lake kafanikiwa, si ndio?
Yeah.
Nani mwingine ambaye anacheza nje kwa level?
Farid.
Of course Faridi, japokuwa naye tunaona ni kama kastaka kwa sababu hatuoni development.
Yeah.
Sasa kuja katazama taifa kwa wale ambao tunasema wamethubutu kwa juhudi binafsi, unakuta wafiki hata 100 kwenye taifa lenye watu zaidi ya milioni 50.
Sasa kwenye engo yangu mimi ilikuwa mchezaji kama mchezaji, unapoenda sehemu unakuta kuna challenge, inabidi uishi challenge.
Sasa Ayubu, mimi na swali hapo.
No, yani
Yaani kuna wakati mwingine mimi natamani kuwa Ayubu.
Lakini kuna vitu tunakosa.
Mimi nataka niwe Ayubu ujue, nataka nipige ile mitikasi yako ile lugha zile za Uarabuni zile.
Yes.
Najaribu mzee kile nikipiga na kwenye ara naweka helo. Oscar Nixon Nkembo nisaidie kwa nasikiliza hivi sasa yuko Mbeya.
Unajua kuna kitu
Kuna
Ashimu
yani kuna kitu you
muda juhudi zinagonga ukuta.
kuna alafu wakati una practice umri unaenda, siku zinasogea,
guys, hapana, kuna kitu you guys. Yes,
Nasogea.
siku zinaenda.
kuna kitu ambacho nyinyi hapa bado hamjanipata kichwani. Yani yes, huyu tunamtaja leo hii Mbwana Samatta.
Nimekupata.
Mbwana Samatta alikuwa, angalia maisha yake. Ana nidhamu, yani nidhamu, anajua kabisa kwamba na malengo ya kufika sehemu fulani, ana nidhamu, anaishi ushindani, lakini yeye maisha yake anajua kabisa mimi ni profession. Yani nitakutana na challenge hii, lazima niishi hiyo challenge na ana win challenges.